Unapokuja kwenye kiwanja unapata upinzani mgumu. Huyu Petro de Luanda ni timu ngumu kweli kweli, ni timu ambayo imetengenezwa, unaiona kabisa ugumu wake wa kiufundi. Pamoja na ugumu wake wote huo, lakini Simba tumefanikiwa kutoboa ngome yao na kufika golini kwao zaidi ya mara tatu, tunakosa wenyewe. Ni mpinzani mgumu, huwezi kumlinganisha na mpinzani yeyote katika hatua hii ya group stage, hasa ukizungumzia makundi mengine.
Unawaambia nini wana Simba ambao wanaonekana kumkatia tamaa kocha, wakisema kwa nini anapenda kuanza na bila mshambuliaji sasa kipindi cha kwanza?
Hilo siwezi kumjibia kwa nini anaanza bila mshambuliaji.
Kwa maana mashabiki.
Lakini ukifanya overall analysis, kipindi cha kwanza ambacho tumecheza bila mshambuliaji asilia, tumekosa nafasi mbili za wazi kabisa. Ile moja ilikuwa Morris anaweka tu pochi lile, mambo ya mipango ya Mungu tena ikalanginja ikatoka. Kwa hiyo hakukuwa na mshambuliaji asilia, lakini nafasi zimetengenezwa na watu, na unaweza kusema labda sasa pale angekuwa mshambuliaji asilia angefunga, lakini yote hayo ni ange. Mwalimu anaweza akajibia zaidi kwa nini yeye anapendelea mfumo huo. Mimi ninachoweza kuwaambia wanasimba, tuwe wapole, tusijichanganye kwa sababu tuna mechi nyingine wiki inayokuja. Kwa hiyo tukikubali sasa hivi kuanza kujichanganya na kuchambua kwa nini ameanza na huyu au kuanza na yule, tutaanza kupiga miluzi mingi, tutampoteza mbwa. Kwa hiyo tuwe pole, tuwe watulivu, tumwache mwalimu. Mwalimu zuri na yeye anafanya postmortem yake, ataangalia je, alivyoanza na mshambuliaji bila mshambuliaji, alivyoingia mshambuliaji mmoja, alivyoingia mshambuliaji wa pili, tukawa na double striker, angalia utofauti wake uko wapi. Mechi inayokuja akafanya mabadiliko. Tumpeni mwalimu nafasi, tusimtie pressure kwa sababu tuna mechi nyingi huko mbele ambazo tunategemea maarifa yake ya kutuvusha.
Asante sana.
Mmeridhika wanangu?
Hatujatoka wala yani hatujatoka kwenye mashindano.
Sasa mimi nimesema mmetoka, ila mmefungwa na mnakubali mmefungwa kwa Mkapa.
Tumefungwa. Umeelewa? Sasa wewe maki una tumefungwa. Lakini tumefungwa ndio. Lakini wewe unaongea kama kwamba yani wewe kama kwamba tumetolewa kwenye mashindano, haiko hivyo Kevo.
Sasa basi mmeshinda, mmeshinda.
Haiko hivyo. Tumefungwa lakini bado mashindano yanaendelea.
Hivyo ngoja, unadhani Simba leo kupoteza nini hasa kimepelekea kupoteza? Ni kocha ama uwezo wa wachezaji?
Uwezo wa wachezaji blaza, Dube anavyocheza, anavyonangwa na waandishi wa habari na mashabiki wa Simba kila kukicha, yanayotokea kwenye mechi ya Simba ni makubwa kuliko ya Dube. Bora tena hata Yanga hiyo Dube anakosa. Simba amekosa Morris, yeye na goli, amekosa Mpanzu, yeye na goli. Kuna chance ya Jonathan Sowah alivyoingia amekosa, yeye na kipa na goli. Kwa hiyo kilichowafanya Simba kwanza shindwa kupata matokeo leo, hawana wachezaji quality na hawatashinda hapa kwa Mkapa. Si wanasema sisi tumepakimbia, wajashinda dhidi ya Yanga ngao ya jamii, wajashinda dhidi ya Gaborone, wajashinda dhidi ya Nsingizini, na leo mbaya zaidi wamefungwa. Na mechi inayokuja dhidi ya Esperance de Tunis watafungwa nyingi sana.
Unadhani uwanja wa Benjamin umepatwa na nini hasa mpaka nyinyi mkaukimbia eh?
Madawa walioyaweka yameanza kuwarudia. Leo umeona wale Petro de Luanda leo. Kipindi cha kwanza wamecheza sio wao, wameishiwa na power. Vyumbani huko wamekutana na potassium chloride. Wameivuta, unaambiwa sasa wewe kama ulikuwa unawafuatilia Petro kwenye ligi yao, ulitegemea wacheze hivi? Mimi nilijua Petro atampa Simba mechi ngumu, lakini kipindi cha kwanza Simba angeongeza umakini, asingekuwa na washambuliaji na viungo butu. Simba angekuwa timu inayotumia nafasi.
Nisikilize kwanza, nisikilize ujue kitu ambacho kilichotuua leo. Huyu anaongea kama kalewa vile Kevo. Umeelewa? Yaani Simba leo ilituangusha ni kocha. Kocha wetu kwa sababu gani? Una nani, una Soa, una nani huyu mwalimu, umeelewa? Ni ewa ndio yani kwamba hajaanza na forward. Ndio kitu ambacho kilichotuua, umeelewa? Lakini kama unavyoona kama angekopa na striker, hii mechi ilikuwa tunashinda leo. Lakini anaposema kwamba Kevo, mimi naona leo kalewa huyu. Anavyoongea kwamba sijui sio kweli.
Ngoja nikuibie.
Simba nisikilize Kevo.
Naongea kwa mara ya mwisho, ngoja nikuibie siri. Kilicho wafanya leo mkapoteza mchezo wa leo. Hapa sasa siongei kama shabiki. Hapa nakupa darasa. Kilichofanya mkafanya mpoteze leo, mmekosa kiongozi makini. Kwa sababu mimi namfahamu Pantev.
Kwanza hujalewa wewe. Ngoja kwanza hujalewa.
Sijamaliza sasa.
Haya endelea.
Mimi namfahamu Pantev anavyofundisha timu yake akiwa kwenye timu. Tumemwona akiwa na Gaborone walivyompa Simba mechi ngumu. Kitu kingine kilichowaponza nyinyi, mmeenda kuchukua kocha ambaye Haja qualify bado kwenye CAF. Kwa sababu leo angekuwa Pantev mngepata matokeo, ila amekosa vyeti ambavyo vingempa urahisi kwenye coaching.
Kwenye swala la vyeti mimi nakubaliana na wewe Kevo.
Sasa kama unakubaliana na mimi ndio.
Kwenye vyeti, lakini sio unaambia eti kwamba unaposema.
Tabu. Kuna mmoja haendi.
Wala hizi hadi
Kuna mmoja
Haendi. Alama 7 unaweza ukazipata ujue. Kwa sababu hizo hata AS Vita alizipata. Akataka moja tu iwe 8, akashindwa Benjamin.
chapa baba.
Yes. Kwa hiyo kuna mmoja ataenda kwa tabu. Kuna mmoja ugenini patamua, atagongwa sana.
Tuna save hii kauli Justin.
Of course, mmoja ataenda, mmoja atateseka.
Hii
Klabu bingwa si wako wawili. Nasema mmoja ataenda kwa tabu. Mmoja atateseka sana ugenini. Kwa kazi kwake akapambane ugenini.
bwana Pantev unamuona lakini Bisho.
Wale wa shirikisho, mmoja papatu papatu, mmoja anaenda kirahisi.
Eh?
Yes.
Okay.
Mmoja papatu papatu 50-50. Mmoja anaenda kirahisi. Naishia hapa.
Shukrani sana.
Barikiwe sana. Afrika Mashariki na Kati sisi ni bora. Hapa nimeeleweka. Kwa kama ligi yetu ni bora, maana yake klabu ambayo inaweza kudominate ligi yake, ambayo ni ligi bora kwa ukanda huo, hiyo klabu ndiyo bora kwenye ukanda huo.
Young Africans.
Dar es Salaam Young Africans. Achana na miaka mitatu nyuma, miaka miwili mfululizo, hii timu Uganda, Kenya na Tanzania ni mataifa bora Afrika Mashariki. Namba 8 wa Kenya, Yanga wanaye. Namba 8 wa Tanzania, Yanga wanaye. Namba 8 wa Uganda, Yanga wanaye. Aucho Uganda achezi namba 6. Ni namba 8 na wote wanavaa jezi namba 8. Mudathiri tu na manamba namba yake anayotakaga mwenyewe anajua mwenyewe. Lakini hao wote hawa utake ni Uganda, Tanzania na Kenya. Namba 8 zote ziko Yanga.
Kuna maana ni timu ambayo inachukua wachezaji bora wa ukanda huu.
Thank you very much. Yaani kama ukiweza kuchukua namba 8 bora za ukanda wako zote unazo wewe maana yake una klabu bora. Hilo ndo jiko la Kenya, Tanzania na Uganda. Yanga katika miaka minne hii imeweza kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, group stage mara 2 na robo fainali mara 1. Robo fainali ya Gamondi, fainali ya Nabi, group stage Ramovic na Hamdi.
Lakini Yanga ile sio hii Justin.
Ndo naendelea, si umeniuliza kuhusu hizi kina FAR Rabat, Al Ahly na Kablia.
Kama Yanga atatoboa.
Sasa huyo uliyemuulizia swali ni Yanga. Kwa nakupa namba za Yanga, alafu kwa nini sasa hivi against our opponent.